Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
E bwana, ni Baka Day, miongoni mwa siku ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na mashabiki wa Young Africans, lakini pia na wadau wa michezo Tanzania na ukanda nje mipaka ya Tanzania. Benjamin Mkapa imesimama, Tanzania imesimama, Afrika imesimama. Ni Young Africans dhidi ya Al Ahly, mechi ambayo inakwenda kuamua kama taswira ya kundi lao itakuwaje. Kila mtu ashinde nyumbani, ndivyo ambavyo naweza kusema, kwa sababu jana yule ambaye alimuumiza Yanga kule Algeria naye ameumizwa pale Ghana. E bana, hii sio ya kushtua sana. Huyu ni Mchome, shabiki kindakindaki wa Simba. E bwana kameramani, hebu tuoneshe kwanza. Mchome naye amekula msuli. Mchome ana yana, bana Mchome msuli.
Bana msuli wenyewe.
Msuli.
Ah, huu msuli Bakadei kaka.
Funga vizuri. Nani kaufungia?
Mwanangu nimekuja, wananchi mtandao hapo kanisaidia so nimeushikilia na suspender. Atakiwa ushuke hapo, ukienda kushangilia goli mtu msuli umekaa.
E bana, kwanza umeona mwitikio wa wananchi?
Bana wananchi ni balaa. Hii ni saa 9 wanangu. Mechi ni ya saa 1, angalia umati utapika huko. Ina maana kweli Yanga kwenye sekta ya hamasa wame bull, yani ule msemaji oya yuko vizuri sana. Ally Kamwe amefanya kitu kikubwa sana. In case of hamasa, mimi nawakubali sana. Digital manager Swinado wala kina Privo wako vizuri sana. Saa 9 watu wameitika hapa. Mechi yetu ile pale, yani kwa hadi dakika moja mpira kwanza ukiangalia mtu unamhesabu. Kwa hiyo mimi niwape pongezi, wamefanya kitu kikubwa sana.
Yanga anasema kwamba anataka kumuonesha Al Ahly kwamba ulivyokuja mwanzo ukutana na mbabe. Sasa wao ndio wababe.
Kabisa kabisa, yani nikimwangalia mechi alizocheza Al Ahly, alivyocheza na sisi, alivyocheza na Madiama, si ndio? Yani simpe asilimia hata 5 za ushindi leo kwa Mkapa.
Al Ahly.
Inacheza imechoka, wachezaji ni wazee ukilinganisha na quality ya mchezaji mmoja mmoja wa Yanga. Kwa hiyo hadi leo nimevaa msuli kuliko Al Ahly, alikuwa tu hajakutana naye.
Yanga ni bora
Nadhani leo Yanga anaenda kuonesha hicho kitu kwamba mimi ni bora kuliko yeye, tulikuwa tu hatujakutana. Unajua Al Ahly kuna baadhi ya timu hajakutana nazo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa leo akikutana na Yanga pale, aise mkubwa ataonekana.
Eh bana Fumau. Kumbe ulikuwa huko.
Msuli wewe.
Msuli na kuchanganya. Umeona Mchome kwanza?
Acha acha.
Umeona Mchome?
Ni Mchome kawaka. Na huyu ndo atakuwa shabiki bora katika tuzo za mashabiki bora kama watatoa.
Oh, ile
Mchome the number one. Only one Mchome. Nani kama Mchome?
Eh bana, nasikia huko.
Nisikize nikwambie kitu, sawa? Sisi tunafanya vitu vikubwa sana. Kuna wakati tunavaa mabomu yatulipukie. Unanielewa? Na mabomu mengi sana yashanilipukia, lakini mwamba na God proof bado niko vizuri.
Ile nyimbo ya kwenda inasemaje? Si yashapita kwa tundu la sindano nini? Inasemaje ile verse ile?
Akone boy.
Umesahau?
Nimesahau. Huyu ndo komando. Haogopi mechi zote anakuja. Sasa mimi bodyguard, okota maiki ya tuzo, okota maiki ya tuzo. Bodyguard nipo hapa. Anapigwaje huyu? Kwanza muona pande la mtu ile.
Yaani mimi nishawaambiaje? Sawa, panapo ukweli tutasema, timu yangu ikizingua tunasema. Kama sasa hivi msemaji amekuwa na mdomo sana, msemaji wetu. Mimi nilikuwa namwambia msemaji wetu ana mdomo sana.
Kwa nini?
Sasa anaongea vitu havipo. Ndio msemaji namba 1 Tanzania aliahidiwa kupigwa na mashabiki. Mwingine nani? Ina maana anaongea Aliahidiwa kupigwa na mashabiki.
Yenu?
Yuko karantini mpaka sasa hivi. Mbagala Mbagala kanyaga.
Yuko Botswana. Yuko Botswana bana.
Mbagala anapita tinted.
Ah, yani Mbagala anapita.
Sasa anapitaje? Ashaambiwa marufuku. Kwa sababu gani? Anaongea uongo. Anaongea vitu ambavyo havitokei uwanjani.
Na nyinyi hamtaki.
Sasa tutatuambia ukweli bana.
Lakini kashasema, sio siku ametoa kibao chake kile, tuna imani na Benchika.
La, la, nimeisikia na nikamwambia msemaji wangu, bwana umerudia tena mdomo mdomo. Tukipigwa na Jwaneng Galaxy kule, utapigwa karantini Tanzania nzima usionekane. Kwa sababu gani? Unaaminisha watu vitu ambavyo havipo. Unajua ukiwa msemaji ifikie moment useme ukweli, bana timu yangu bado tunajitafuta, tutajipata, maisha yataendelea. Lakini unavyosema ninachokiona kwenye mazoezi, ay, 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 ay. Sisi mashabiki tunakalili. Tukija tukipigwa tunauvaa uongozi, tunakuvaa wewe. Ila kiukweli Simba yangu bado tunahitaji hata msimu mmoja wa kusajili wachezaji ili tuje tuifufue. Hivi hivi tutaumbuka sana. Tutaumbuka sana.
Simba yako
bado sana, bado. Bado
Simba yake bado. Nataka mwambiwaje Simba yake bado. Na huyu kaja kushuhudia mtu anavyofungwa leo. Sikiliza. Subiri. Huyu anasimama, unajua watu hawamjui. Huyu sio kama msaliti. Huyu anasimama na haki. Uaga siku zote msema kweli anapigwa vita. Ukiongea wewe jaribu kuongea ukweli, tetea haki uone. Kwa hiyo huyu anabaki na mapenzi yake ya Simba lakini anatetea haki.
Bado ni kubwa mbele ya Yanga licha kwamba leo Yanga anacheza.
Kubwa kiprofile ya ukweli gani?
Yaani iko hivi, sikiza kwambie, Al Ahly statistics zake, rekodi zake tutakasema ni kubwa. Lakini Al Ahly amechoka, hana kikosi cha kupambana na Yanga.
Kiukweli leo kuna zaidi ya goli 3 zitapatikana. Na mimi nitafurahi sana Yanga akishinda, kwa sababu Yanga akishinda Tanzania inakuwa ina amani, Tanzania inakuwa ina furaha. Kwa leo Mora ijalie Yanga ishinde. Mimi naombea kheri sana, sababu akishinda washikaji zangu kama hawa, mimi na enjoy, maisha yanakuwa mazuri.
Tunaenda viwanja. Yanga wewe.
Hatari.
Kaka, klabu yenye upendo na amani. Bwana, sijui kwa nini hujakuwepo Coco Beach.
Bwana wewe. Yaani
Samahani kwa kutokupa taarifa, nisamehe. Nisamehe sana. Bwana, Yanga ndo klabu yenye upendo kwa kila mtu. Mimi nitaka nibumundwe kwenye mechi ya ASEC Mimosas, si uongo? Bwana nitishia amani, nilikuwa na huyu hapa. Wanitishia amani, wewe kushangilia goli hapa. Yaani anajua kabisa anafungua. Njoo mechi ya Yanga, hata ufanyaje, hakuna mtu atakayekugusa. Sisi unajua, afu ukishazoea ushindi, unaanzaje hasira za kumpiga mtu? Uongo
kabisa. Yaani siku ile mechi ya ASEC Mimosas mwanangu, hadi kaniambia Fuma utulie usishangilie watakupiga. Yaani watu wana makasiriko.
Yaani na Simba yako bado
Mimi mwenyewe nikawa nimekuwa mtukati, nikamwambia wanangu sikia tumelipa tiketi wenyewe hamna kutugusa hapa. Security ile pale wakatuhamisha akatupeleka VIPC kule kwa waandishi ndio tukaboro. Ila sikufichi kwenye mechi ya Yanga hii kitu haipo. Mimi natamani hata mashabiki wa Simba wajifunze hizi tamaduni. Mpira ni kitu cha burudani, sisi ni wamoja. Anapocheza Yanga, mbona mimi nakuja na jezi ya Simba? Hoya akicheza Simba, shabiki wa Yanga akija.
Unaposema
Sasa sawa mimi na huyu au na mwingine anayepigwa shida amewakosea nini? Yaani ni unazi wa baadhi ya mashabiki wa Simba tulionao. Mpira ni mchezo wa wazi. Kufungwa mtu akishangilia unaumia nini? Laumu kocha, laumu wachezaji, usimlaumu anayeshangilia. Kama una hasira ita media kama hizi, malizana nao. Ila mimi sikufichi, Yanga wana upendo, wanatupokea kama familia na panapo mpira mzuri sisi tupo, tumekuja kuenjoy leo.
Tabulele.
Ra.
Tangu upigwe tangu hujashinda Mchome.
Kabisa. Na hatuna nakwambiaje, yani mpaka tuseme. Na tutasema. Ile sio umegeuza timu ya familia. Ile timu ya Mangungu na Try Again. Kwa tutapigwa hadi wale wazee watuambie.
Sasa hivi rais wao amekuwa mwenyekiti wa vilabu vyote.
Jamani, jamani, GSM. GSM. GSM.
Bana.
Oh, sikiza niwaambieni jamani. Engineer alideserve kuwa hata rais wa CAF. Na anakoelekea atakuwa rais wa CAF. Tuombe uzima inshallah.
Sasa hivi manake akisema bwana hapo muhame mnahama.
Si mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika. Afu nasikia kuna mmoja imeharibika kutoka Tanzania.
Ni nani ameharibu?
Sasa sisi wenyewe bifu. Unajua sikiza, roho mbaya anapelekea mtu kuwa mshirikina. Sisi tumekalili uchawi na nini na nini badala ya maendeleo. Kiukweli tuna wakati mgumu sana. Mtuombee waandishi. Mtuombee sana. Simba tuna hali ngumu.
Simba
tuna hali ngumu sana.
Tuna hali ngumu Sasa neno moja kwa timu yako, imebakia masaa kadhaa.
sana sana.
Bwana hatari. Umeona goli? Umeona goli hiyo? Bwana ngoja nani
wewe? Vipi? Kuwa na adabu bwana.
Utakuja kuniua shekhe.
Acha kumalizia Botswana unawaambia nini?
Botswana kiukweli lolote litokee, matokeo yoyote ni burudani kwa mashabiki. Kwa lolote tukifungwa mashabiki wa Botswana wataenjoy, tukishinda mashabiki wa Tanzania wanaenjoy. Kwa lolote ni sahihi, mimi sina baya.
Baya.
Hamna shida.
Tabiri wako leo, maana score ulisema 5 kama utani utani.
Kwa Simba na kwa Yanga na Al Ahly. Leo kuna mnara mwingine. Yaani leo kuna zaidi ya goli 3, Al Ahly imechoka. Na baada ya mechi mnitafute.
Shukrani.
Haina mbaya.
Haya, msuli unaanguka. Kitu ndani.
Una suspender shekhe. Una suspender nimeushikilia. Unajua sisi ni wakandaziwa, haya mambo sio tamaduni zetu. Kwa hiyo lazima ujiandae vizuri.
Ukafanya
Bwana chuma ikaanguka.
Chuma chafua
Nini? Sema nini? Mwanangu Yanga wana vitu fulani amazing sana. Toka ninakopita wananishangilia. Oya, so poa.
Watu wanajiuliza nani au Tabulele?
Yaani wananijua Mchome, Mchome. Oh my God, it's so amazing. Salute.
Oh bana popo.
Haina mbaya kaka.
Crazy Rocket now available on PMBet.